Kwa niaba ya wanamichezo wote wa kijiji cha Itinje, kama nilivyojitambulisha awali kwamba kwa jina naitwa Emmanuel Mnyambugi, mwenyekiti wa Itinje FC. Tumesimama kutoa shukrani na pongezi kwa mbunge wetu kama tulivyofanya ombi nafikiri kwa mwezi wa 7 wakati tukiendelea na mashindano yaliyofanyika katika kijiji cha Badi kule. Alifika mbunge wetu hapa, kuna siku kwa kweli tulitoa ombi kwamba Mheshimiwa mbunge, tunaomba utusaidie kupata eneo litakalotuwezesha kupata viwanja kwa ajili ya michezo, kwa sababu hata kipindi kile wakati wa mashindano timu yetu tulikuwa tunatumia uwanja wa sekondari kama sehemu ya kuandaa timu yetu. Na baada ya hapo nafikiri mheshimiwa mbunge alitoa ahadi kwamba atahakikisha kwamba anashirikiana na chama chake tawala, yani CCM, kuhakikisha kwamba anatuandalia eneo ambalo litatumika kwa ajili ya vijana wa kijiji cha Itinje, kwa sababu ni miongoni mwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuhakikisha kwamba kinaendeleza michezo. Hivyo basi, kwa taarifa hii tuliyoipata leo chini ya mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji, kwa namna ya pekee tunashukuru sana, tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge pamoja na chama chake tawala, yani CCM, kwa kutupatia kiasi cha pesa alichoingiza tayari, kiasi cha milioni 3. Na hata hiyo pesa iliyobaki tunaambiwa hapo kabisa kwamba milioni 1.5 pia ameahidi kwamba ataitekeleza haraka iwezekanavyo. Ombi letu kwa mwenyekiti, mwenyekiti, tunakuomba pamoja na kamati yako yote muweze kutusimamia vizuri sana tupate uwanja huo, na tukishaupata uwanja huo mwenyekiti, tunaomba vile vile uwanja huo hapo upatiwe nyaraka zitakazoonyesha wazi moja kwa moja kwamba ile ni sehemu sahihi ya nini, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya uwanja tu. Isitokee hata siku moja tena ikatokea labda vijana wameandaa mashindano yao mbalimbali, wanakwenda pale wanakuta tena shughuli nyingine inafanyaje, inafanyika pale. Lakini zaidi ya yote, kitu kilichotutia moyo hapa, tumekusikia mwenyekiti umesema kwamba lile ni eneo sasa ambalo litakuwa chini ya nini, chini ya kijiji. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa serikali ya kijiji sasa kulirasimisha eneo lile pale na wanakijiji wote kutambua kwamba ile ni mali yao na si mali ya vijana peke yao, kwa sababu kitu kinapokuwa mali ya kijiji basi ni mali ya jamii nzima. Hivyo basi tushukuru sana, tunaamini wazi kabisa kwamba mbunge kaishika jamii yetu, na mbunge kama kaishika jamii yetu ametekeleza ilani ya chama tawala. Hivyo nimalizie kusema kwamba CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!